Hii ni exclusive interview na mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club, anakwenda kama Mandala Official. Tumekuja naye kupiga naye story hapa tupate mawili matatu yanayohusiana na football pamoja na Simba Sports kwa ujumla. Mzee wangu ni aje?
Niambie ndugu yangu.
Shwari kitambo.
Ah, kitambo maisha yanaenda, si unajua?
Harakati pia zinaenda fresh, tunaendelea kupambana, si ndio?
Harakati zinaenda, maisha yanaenda, mishemishe zinaendelea, si unajua?
Ujio wa Pantev pale Simba Sports, wewe kwa upande wako vipi?
Ya ni meneja yule upande ni cheo chake meneja. Unajua kati ya Simba na Yanga kuna vitu hapa vipo, sio vitu vya kawaida. Tunaona kwamba Simba wameleta Pantev, lakini uzuri wa Simba inajulikana kwamba Pantev ni meneja. Ipo katika na cheo kinajulikana meneja. Yani hata leo inuke unaambiwa Pantev ni nani, Simba ni meneja, alafu huyu ni nani, unaambiwa huyu ni kocha Matola, si ndio? Lakini meneja ukimwangalia anahusika moja kwa moja katika benchi la ufundi. Ya meneja upande wa benchi la ufundi pia inawezekana akiwa na asilimia kubwa kusimama kama kocha, kwa sababu pia na ana utaaluma ya ukocha na ndio kazi pekee iliyomleta ambaye ndani ya Simba kukinua kikosi cha Simba. Kwa hiyo swala kufundisha wachezaji kuinua kikosi ni swala lingine, swala kusimamia mechi uwanjani swala lingine, si ndio? Kwa hiyo inawezekana kweli huyu manager akawa na sifa za kusimamia mechi uwanjani, ila akawa na sifa kubwa au na vigezo vikubwa vya kuandaa timu ya.
Kwa maana hiyo sasa, ujio wa Pantev ndani ya Simba Sports Club inasemekana kwamba amekuja kama mtu ambaye ataorganize vitu vyote na ataendesha timu kwa namna yoyote ile, tofauti na uwanjani. Matola ataenda uwanjani kama kutekeleza kile ambacho Pantev amekiandaa.
Ndio maana nimekwambia kuna swala la kuandaa timu au swala la ufundishaji ni swala lingine, na swala la kusimamia mechi swala lingine. Ila hapa inahitajika ushirikiano mkubwa ambao unaendelea baina ya Matola pamoja na Pantev, na inaonekana katika viwanja vya mazoezi, mimi natembelea sana katika mazoezi ya Simba, naona kuna ushirikiano mkubwa unaendelea baina ya Simba pamoja na ya Matola pamoja na Pantev. Yeah.
Ya, sasa jamaa Pantev amefika, ameanza majukumu yake takriban wiki kadhaa sasa. Kumekuwa na maneno mengi mara baada ya ile mechi ya kirafiki kuchezwa kwamba wao imefungwa sijui nini na vitu kama hivyo, kwamba jamaa hajaanza kufanya kazi fresh au juu yake pengine ukawa mbaya.
Pantev ni manager, afu anajua amepita timu nyingi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ustadi wake, uzoefu wake, na anajua kwa nini Simba amemchukua. Simba amemchukua kulingana amepita timu tofauti tofauti na akatembea nchi nyingi, kwa hiyo anaelewa mazingira ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo Simba amemchukua kwa ajili ya kuleta uzoefu ndani ya timu pamoja na kuwajenga wachezaji vizuri ili tukashindane katika michuano ya klabu bingwa. Lakini mimi ni mtu pekee naamini kwamba ufanyaji wa uzuri wa timu kwamba wachezaji ndio wanamtengeneza kocha. Yaani kocha atengeneze wachezaji, ila wachezaji ndio wanamtengeneza kocha. Inawezekana kocha akawa mbaya, lakini akuta wachezaji wazuri, wachezaji wakambeba kocha. Na pia kocha anaweza akawa mzuri, wachezaji wakawa wabaya wakamwangusha kocha, kwa sababu alikuja hapa, kuna kocha Simba alikuja anaitwa nani? Kuna kocha mkubwa sana alikuja Simba na vyeti kibao. Umeona? Ya, alikuja yule kocha Benchika Benchika alikuja, alikuwa na vyeti vikubwa sana, lakini na mafanikio na alipita timu nyingi kubwa, lakini kilichomwangusha wachezaji waliowakuta alikuwa hana ile quality. Na ndio mimi kauli yangu kubwa anasemaga wachezaji ndio wanamtengeneza kocha. Kama unakumbuka hata Nabi ana rekodi mbovu alipotoka, alipigwa na Simba si goli ngapi kwa akamfukuza. Lakini kaja Yanga akakutana na timu ina wachezaji wazuri, akajua kuisimamia, kuitengeneza timu ikaenda vizuri. Mimi naona Simba yangu msimu huu ina wachezaji bora, wachezaji wazuri. Kwa huyu kocha ushirikiano na Matola, kwa uzoefu wa kujua wachezaji, wakishirikiana vizuri lazima timu itafanya vizuri.
Ya, sawa Mandala. Ule utaratibu ambao umezuka hapa siku kadhaa, watu wameupigia kelele sana wa wachezaji wa timu ya taifa, na kuna mashindano makubwa ambayo kwenye klabu zake wanaziendea. Kwa upande wako wewe kama mdau na mshabiki wa soka, afya ya timu zetu inakaaje hasa endapo wachezaji wa Tanzania wanaenda kwenye timu ya taifa, wakati huo huo wanatakiwa kwenda kwenye klabu bingwa na mechi ilionekana kama sio muhimu kivile?
Ndio hapo sasa, hapo ni ushirikiano baina ya timu ya taifa na vilabu. Watakuwa na ushirikiano mzuri, wajue mahitaji ya wachezaji na mahitaji ya na ligi wanazocheza. Ukiangalia kama klabu bingwa Ni kitu muhimu kwa Simba na Yanga sasa hivi kwa sababu tunafika hatua kubwa. Umeona kama Yanga akivuka hapa anapanda renki anakuwa nafasi ya 9, si ndio? Kwa hiyo hata timu ya taifa kama mechi ina umuhimu, kwa kuna haja ya kuchukua wachezaji muhimu ndani ya hizi Simba na Yanga. Na pia tujifunze sasa hivi kutafuta timu ya taifa, kutafuta wachezaji nje ya hizi Simba na Yanga.
Simba na
Wachezaji wengi wazuri. Mimi nilikuwa napenda sana kushauri uongozi, hata nchi kama inawezekana. Sawa, nchi siruhusu kuwa na uraia pacha, ila kwa wachezaji mimi natamani tuwe na uraia pacha.
yeah.
Tuna wachezaji wa Kitanzania wazuri wengi, ila wa nje wanacheza kwa mchezaji wa Denmark huko, anaitwa Yusufu, mchezaji mzuri, anacheza timu kubwa Denmark, timu ya taifa. Umeona, na kiwango kikubwa, Watanzania wengi wanajua. Lakini tukosti, inawezekana sheria za nchi yetu na maana timu ya taifa yetu ndio hivyo, tunashindwa kufanya vizuri.
Yeah. Mfululizo wa mechi ambao wachezaji wengi ambao wanapatikana Simba na Yanga wametoka kucheza timu ya taifa, lakini wakati huo wanatakiwa kusafiri kwenda kucheza klabu bingwa. Hii kwa upande wako unaionaje, inaweza kaua fatiki ya wachezaji na wasifanye vizuri kwenye mechi ambazo zinaelekea hivi karibuni?
Ya uchovu, kwa sababu wale binadamu pia wanachoka. Umeona wanachoka, inawezekana kwa mapambano waliofanya timu ya taifa au safari, uchovu ukiunganisha na safari wanazosafiri pia inawezekana ikiwa sababu. Lakini pia mchezaji mwenye kipaji anajua ajitengeneze vipi, mwenye uwezo, sio sababu. Kwa sababu Simba tushawahi kucheza mechi 3 mfululizo, yaani tushawahi kucheza siku 3. Tulicheza Ijumaa, tukacheza Jumamosi, tukacheza Jumapili.
Yeah.
Kama hujui, tulicheza Ijumaa fainali ya Mapinduzi, tukacheza Jumamosi huku wapi tulicheza kombe la shirikisho, Ijumaa Jumapili tukacheza fainali ya CAF na nani hao?
Okay.
Nkana.
Na Berkane.
Ankana.
Nkana.
Yeah.
Jana kulikuwa kuna nini tukio lile la, tuanzie kwanza kwenye tukio la Hersi. Amechaguliwa kuwa mjumbe wa mmojawapo wa FIFA. Timu nyingi zimekuwa zikimpongeza, lakini kwa upande wenu watani sijaona hili.
Sisi hatuwezi kumpongeza engineer kwa sababu ana makosa mengi, ana mambo mengi ambayo hatuwezi kuyaongea mengine, lakini ana mambo mengi.
Kwa nini?
Unajua kiongozi ukiwa imenyooka hivi watu watakupongeza. Tunaona mambo mengi anaongea afa anayakataa mwenyewe. Kwa hiyo kiongozi wa design hiyo aliongea, ni mwenyekiti wa vilabu. Simba imecheza finali, alishindwa kuhudhuria. Alisema sijui kachangia sijui nini mingapi huko, na baadaye anakuja anakataa. Sasa kiongozi wa design hiyo, sisi tunaona hata sisi tunashangaa hata hivyo vyeo anavipataje. Na ndio maana mimi sina uhakika na hivyo vyeo vyake. Yaani mpaka nione CAF au FIFA post ndo nitaamini. Ya, na sijui wanatumia vigezo gani, lakini mimi kirahisi kwa sababu mimi naamini Yanga wana peji yao, Simba wana peji, CAF wana peji, FIFA wana peji. Yanga kutaka habari yake official unaipata kwenye peji. Je, hii habari ya engineer uliona kwenye peji ya FIFA? Sitaki kuamini, sitaki kupongeza. Kwa hiyo tunaacha, tunaangalia tu hivi hivi. Umeona tushazoea, washaye kutuambia mmemchukua Bernard Morrison ana miaka miwili, kumbe ana miaka miwili. Kwa hiyo ni watu ambao tunawajua. Hao ni mtu tunamjua. Kwa hiyo mtu wa design hiyo ukiamua kumpongeza ni nafsi yako wewe, na kama hujataka kumpongeza pia nafsi yako. Ulazimishi mtu kumpongeza. Kama umeona kuna haja ya kumpongeza sawa, hakuna haja unaachana naye.
Kwa hiyo wenyewe kwa upande wenu kama mashabiki wa Simba mnaona kuna namna moja ama nyingine anawakosea, ndio maana hamjaamua kumpongeza.
Sio kama akatukosea. Kiongozi sio ambaye hajanyooka. Ndio maana nikwambia kiongozi aliyonyooka lazima apongezwe. Ingekuwa Engineer Hersi kipindi kile yupo vilabu vya Afrika, yeye mwenyekiti wa vilabu, tungemuona katika fainali ya CAF ya Simba. Tungesema huyu kweli kiongozi wa vilabu. Wewe kiongozi wa vilabu kwenye fainali ya CAF tukio kubwa haupo. Unaita ushabiki. Sasa una sifa kwa kiongozi?
Kwa hiyo wenyewe kwa muone kama iko sawa.
Wewe nakuuliza swali, una sifa kwa kiongozi kweli? Kama unaita ubaguzi.
Haiwezekani.
Sasa alafu mimi niinuke na jezi yangu kama alibagua mechi yetu, alafu mimi eti nikampongeze eti engineer na kupongeza, kwa kweli hapo mtatusamea.
Kwa hiyo wenyewe kwa upande wenu hamuoni kama ni sawa.
Tu ni kama ni sawa, yani wametukosea.
Yeah. Pia jana kulikuwa kuna tukio la kwake la nini IM Health. Watu wengi sana mashuhuri wamealikwa, baadhi ya mashabiki pia na viongozi wa vilabu kadhaa. Lakini mashabiki kama walionekana wachache, lakini kwa upande wa viongozi hamjaonekana kabisa upande.
Biashara ile biashara mdogo wangu sipagawe. Ile ni business. Yaani kuna competition of business baina ya GSM pamoja na Mo, kama uelewi. Yaani pako na IQ kubwa ndio unaweza ukafikiria. Yaani Yanga wanatumia vitafrija vingi sana kupromote bidhaa za bosi wao kama hujui. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya program hazieleweki, lakini unaona hata jana ukiangalia yeye tukio la kujipongeza FIFA, unaona kuna bidhaa zimekaa nyuma. Target yake waandishi mje mpeleke mjini bidhaa zake, Brand iendelee kukua. Na ndio maana nashauri hata nyinyi waandishi, hasa hivi mbadilike, muwe mnasoma nyakati. Simba na Yanga anapiga hela sana kupitia wadhamini. Kwa hiyo mnavoita kwenye vitafrija tafrija, hakupeni hela zenu kabisa. Hawataki wachukue Yanga TV waonyeshe. Basi.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona kama ilikuwa ni
Hilo nimekwambia sio competition of business. Yaani ni vita kibiashara inaendelea. GSM ana vinywaji kama vya Mo. Kwa kitu kinachoendelea Yanga lazima waandae vitafrija ili mradi kupromote bidhaa zao. Kwa kuwa nyinyi waandishi mnataka content, lazima mtaenda kupeleka mjini vinywaji. Ndio maana kwenye matukio ya jana mmeona kuna business za Mo, GSM zipo nyuma. Hiyo ni mwapa kodi. Sasa nyinyi nendeni mkapeleke vitu mjini. Chukueni hela zenu kabisa, watu wanapeleka vitu bila business ile. Tangazo leo la gharama. Hizi nyinyi media online mnatembea mnatafuta content, mnatafuta matangazo. Nyinyi mnatafutia watu matangazo ya bure, mnaenda kwa foleni kula ubwabwa mnaondoka. Haya.
Kwa hiyo kwa upande wake ilikuwa sio kwamba anataka kuelezea utendaji wake wa kazi wala nini.
Hamna lolote cha utendaji gani? FIFA posti kwanza, hamna cha utendaji.
Mashabiki wa Simba kama mmemkalia kooni.
Hamna, sisi wajanja tunajua.
Akoje?
Sima viongozi washatuambia hamna kitu, washapiga timu FIFA wameambiwa hamna kitu, hamna. Kwanza kocha hakipo. Hamna wajumbe FIFA. Hivi kwa akili yako FIFA ache kuangalia Arsenal, Liverpool aje achukue Yanga huko ya Tanzania, wewe nakuja akili.
Sasa si miongoni mwa wajumbe wanaowakilisha Afrika.
Wapi? Hamna lolote, hamna chochote. Hamna kitu.
Kwa hiyo hamtaki kuamini kwamba
Hamna kitu, sio hamna, hamna kitu. Yaani waambie hakuna kitu.
Lakini ile la haka mmelikubali mwenyekiti wa haka.
Lipi? Watajua wenyewe, mimi hamna kitu. Wewe mwenyekiti wa vilabu unashinda kuja kwenye mechi ya finali. Mwenyekiti, mbona rais wa mpira alikuwepo? Na kwani rais wa mpira na timu yake? Si ana Mamelodi. Mbona alikuja kwenye finali? Kwa nini wewe mwenyekiti wa vilabu usije?
Pengine kwa majukumu mengine Mandala.
Yaani nini? Yaani sasa kama Mama Samia awepo Tanzania, alafu Trump aje Mama Samia asiwepo, inakuja akilini.
Sasa uta na majukumu mengine ya kumwakilisha.
Majukumu ya nini? Majukumu yake si ndo hayo? Yeye rais wa vilabu ana majukumu gani? Yanga ilitolewa, ligi kwa haichezwi, yupo. Kwa nini asije Zanzibar si hapo? Angesema hata Simba basi amchangie nauli kama tiketi iko bwana nauli.
Wamwagizie akashuhudia.
Aende ya. Tuyaache basi.
Sawa sawa Mandala. Kocha msaidizi Yanga ametambulisha kocha msaidizi hivi karibuni. Kuna namna kama maneno yameanza kuzuka hivi kwamba jamaa anasema kwamba anahujumiwa nini au ndio chenga ya mwili alosema Baraka.
Yule sio kocha msaidizi. Yule anaitwa kocha msaidizi mkuu.
Ndio msaidizi.
Kocha msaidizi. Sisi jua letu tunashukuru. Tulimpigania sana bwana Folz, si Folz asiondoke. Tumeshukuru dua yetu Mungu alipokea. Kabaki hata kama watamdharau, lakini yule tuna kazi naye, tunajua.
Nyie makazi naye gani?
Tumemweka hapa, tunajua kuna kitu anatufanyia.
Au ni miongoni mwa wajumbe wenu mmewatuma?
Kuna kitu anatufanyia.
Si tupe kodi Mandala.
Sasa kwa hiyo jua sisi tumeshukuru Mungu kabaki.
Sawa Mandala, tumalize na hili hapa. Mnaelekea kucheza mechi ya away then mnarudi nyumbani. Ukionaje kikosi chako kwa vile ambavyo mnaziendea mechi na kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa? Wakati huo huo mna meneja mkuu ambaye anakwenda kuact kama kocha mkuu.
Simba tunaenda kushinda hizi game zote na tunafuzu hatua inayofuata ambayo ni makundi. Simba ni kawaida, sio story kwetu sisi kwa upande wetu. Yeah. Simba
Kwa hiyo mnaiona Simba yenu ikiendelea vile vile ambavyo ilikuwa inaendelea.
ya kama kawaida, sisi ndio wenye kitovu cha mpira Tanzania sisi hapa.
Vipi na upande wa mtani na ujio wa kocha wake mgeni?
Yanga wakiingia makundi wana bahati.
Wakiingia makundi?
Wana bahati msimu huu.
Lakini wana kikosi bora kipana.
Niliwaambia msimu uliopita mkiingia robo, mkifika robo wanabadilisha jina wajaenda. Wakiingia makundi wana bahati.
Sasa hivi na ahadi gani? Nabadilisha nini sasa?
Sisemi ahadi, nimesema wakiingia makundi wana bahati kubwa sana.
Watakuwa na bahati kubwa sana. Sawa Mandala, hili la mwisho tumalize. Kumekuwa na competition kwamba Pacome ameenda Ivory Coast ameitwa, lakini au hajaitwa vipi, na mlikuwa mnamuimba kama MVP msimu ulioisha.
Kila nchi na wachezaji wake na watu wake. Si ndio bwana? Huwezi kufananisha nchi. Umeona kama sisi hapa nchi tuna wachezaji wetu kina Mzize. Wao wao nao na wachezaji wao, umeelewa bwana? Si nchi yetu tunaona namba 9 Mzize, Selemani Mwalimu anabaki, kila mtu ana mtazamo wake.
Bwana hiyo kama kodi, hebu rudia. Namba 9.
Mzize, Selemani Mwalimu anabaki, maisha ndo yanavyoenda. Sasa usishangae kitu Pacome huko akiachwa. Imani, mpira imani.
Kuna namna kwa mpira nini? Ni imani. Kwa hilo ndo tuondoke nalo.
Imani.